Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kasi sana mitandaoni, basi Harmonize ni moja kati ya watu ambao huwezi ukajifanya huwafahamu. Yaani wana spidi ambayo karibia kwenye mitandao yake ya kijamii kila mmoja amekuwa akishangaa kila inapoitwa leo. Like Harmonize, na kuwaje spidi yako inakuwa ni kubwa kiasi hiki? Unafanya nini ili spidi yako endelee kuwa kubwa zaidi? Then HAS-BLLION kanibidi kusogezee spidi ya Harmonize kwenye moja kati ya mitandao mikubwa zaidi ambayo amekuwa akimiliki. Lakini kabla sijakupeleka huko, ikiwa kama ndo mara yako ya kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tunaweza tukajumuika wote pamoja kutazama kila ambacho Harmonize amekifanya asubuhi hii ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Harmonize amefanikiwa kuweza kutembea kwa spidi kubwa zaidi ya kuweza kuongeza followers kwenye mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, ambapo Harmonize amefanikiwa kuweza kufikisha followers wapatao milioni 5 kwenye akaunti yake ya mama zaidi ile ya Instagram. Harmonize leo ameweza kutimiza followers wapatao milioni 5 akiwa nyuma kwa followers wapatao 100,000, ambapo msanii mkubwa zaidi Alikiba naye amefanikiwa kufikisha followers wapatao milioni 5 na 100,000. So hiyo ndio speed ambayo Harmonize anayo right now, ndo namna pia ambavyo Harmonize anajaribu kukimbia kwa spidi kubwa zaidi, wakati wasanii wengine pia wakiwa wanakimbia kwa spidi zile ambazo na wao wamejaaliwa kwa nao. Mimi ni Tage HAS-BLLION na kazi yangu ni kuwapa update ambazo zitakuwa zinajitokeza mitandaoni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in kupitia HBTV. I'm out.